Zaidi. Sasa hii kusema kwamba tuanze kumjibu naye, hatuna haja ya kuanza kumjadili. Yeye ni raia wa Tanzania. Watanzania wako wengi, Watanzania zaidi ya milioni 40. Tunazungumza hatima ya taifa la Tanzania, hatima ya Tanzania, Mtanzania mmoja mmoja na taifa. Tunachozungumza hapa, hatuhitaji kulipasua taifa la Tanzania kwa interest, kwa maslahi binafsi. Suala la Richmond na Lowassa mmelipokeaje? Je, kuna nyuma ya pazia na mambo ya namna hiyo? Nimesoma ile barua ya ufisadi hapa kwa marefu yake ya mwaka 2009 ambayo tulimwandikia Mheshimiwa Rais na namna ya kuleta maridhiano ya taifa la Tanzania, na tukaeleza ufisadi ni mfumo, ni mfumo. Na Mheshimiwa Lowassa yeye binafsi, Mheshimiwa Sumaye wana haki ya kujielezea zaidi wakitaka, lakini hawa wanajaribu kututoa kwenye reli. Tuachane na kampeni zetu, tuache kuwa focus wa Tanzania, tuanze kujibizana mmoja baada ya mwingine. Hivi ndugu zangu, leo hii wewe unakoga mtoni, anakuja mwenda wazimu anabeba nguo zako, anakimbia nazo, alafu wewe unatoka ukiwa uchi unamfukuza yule mwenda wazimu. Atakayeonekana mwenda wazimu ni nani? Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Swali nyingine. Uliza basi, mwache aulize swali nyingine. Fanya. Ngoja nisubiri. Amalizie swali nyingine.
Mheshimiwa Mbatia, mimi na swali ambalo linanichanganya kidogo kuhusiana na Profesa Lipumba wakati anasema
Na mtazamaji wa Azam TV uliokuwa ukifuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam, ambapo mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi na makamu mwenyekiti wa UKAWA James Mbatia alikuwa akizungumza na wanahabari.
anaacha kushiriki katika mchakato huu, alisema dhamira yake na msuta kutokana na mambo ambayo mlikubaliana yanaenda sivyo.
Basi tuendelee kusikiliza maswali kutoka kwa wanahabari ambao bado wamepewa fursa na mwenyekiti huyu.
Wakati anaachia nafasi yake ya wenyekiti alisema kwamba mlikubaliana kwamba ajenda yenu kubwa ni katiba mpya, katiba ambayo imependekezwa ndio ajenda yenu, lakini anasema kwamba anaondoka nafasi yake ya wenyekiti na hatoshiriki harakati hizi kwa sababu dhamira yake na msuta mtu ambaye mmekubaliana apeperushe bendera ya UKAWA si yule ambaye ameshiriki katika mapambano ya kupinga mchakato wa katiba mpya.
Naam, mtazamaji, ndio kama hivyo unavyoona mkutano huu umemalizika hivi sasa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo mwenyekiti aliitisha mkutano huu na waandishi wa habari ili kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayolikumba taifa hivi sasa katika kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 25.
Kwa hivyo Profesa Lipumba akajiondoa kwenye huo mchakato na ameondoka Dr. Slaa na akituhumu mambo mengine kama hayo ulivyoyasema, akituhumu kwamba huyu anayefanya na kashfa hizi pamoja na mambo mengine hayo.
Amejaribu kufafanua mambo kadha wa kadha katika mustakabali wa kuliweka taifa katika mahali salama na kuliendesha taifa katika mikono ambayo vile ilivyokuwa hapo awali, na hivi sasa wapi tunaelekea katika migongano ya kisiasa inayojitokeza hivi sasa katika kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 25.
Sasa wanaondoka hawa, mkanganyiko uko hivi na mlikuwa kama sura moja. Unataka kusema hao wote wanatumiwa?
Kutoka hapa jijini Dar es Salaam,